Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya Ostazi Juma. Ostazi Juma bana ameamua kuja kufunguka maisha ya Zuchu. Ostazi Juma amefunguka na kumpondea Zuchu tena. Ikumbuke kipindi cha nyuma kidogo ni takriban miezi miwili imepita, Ostazi Juma alijitokeza na kurekodi video mbalimbali na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram akizungumzia maisha ya Zuchu, akamhusisha paka mama yake. Lakini Zuchu alikerwa na kitendo hicho cha Ostazi Juma kumzungumzia mama yake na familia yake kwa ujumla, na aliahidi atamfikisha mbele ya sheria. Lakini ishu hiyo imekaa kimya sana. Ostazi Juma leo hii bwana amekuja na kufunguka mengine tena ambayo yanamuhusu Zuchu, na amefunguka ishu ya show yake ile ya Marekani, amezungumzia na amemkebei sana. Lakini na sisi tukasema acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online ili tuwatazame na kumsikiliza Ostazi Juma amezungumza nini kuhusiana na maisha ya Zuchu. Tukirejea tutaangalia wadau mbalimbali wamesema nini, akiwemo Mange Kimambi naye amezungumzia sakata hili. Hebu leo tukatazame video hii hapa, alafu tukirejea tutasoma wadau mbalimbali wamesema nini kuhusiana na issue hii.
Rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Nyimbo zingine bwana, rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Haya mdogo wangu, uende Marekani ukawaimbia wa Marekani rukutu rukutu, wanaijua? Wanajua rakata rakata na rikiti rikiti na rukutu rukutu ni nini? Usilie, lia aliyekupa maneno ya rakata rakata, aliyekupa idea ya rakata rakata na rikiti rikiti, huyo ndo mlilie. Rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Don't cry baby, don't cry baby. Wow! Alafu na wao wow, wanakusomea wanasema wow, alafu wao wanakusomea wow.
Zuchu, nakupa pole mdogo wangu kwa kilichotokea Marekani baada ya kwenda kufanya show na wakazi yani Watanzania na Waganda na Wakenya wanaoishi Marekani hawakujitokeza hata mmoja. Najua. Pole sana, usikate tamaa, na ndio mambo ya muziki yalivyo. Utafikia lengo hilo. Najua kule wanataka msanii mkubwa kama kina Harmonize, kina Alikiba. Kwa hiyo usikate tamaa mdogo wangu. Najua umekasirika sana kwa kitendo kama hicho. Sasa pia kosa linakuja pia na wewe usikasirike, usipaniki. Yaani umeenda Marekani na nyimbo ya Kwikwi, unataka watu waone kama amekuja Burna Boy. Yaani uende Marekani na nyimbo ya Kwikwi, nazunguka, nazunguka. Yaani uende ukazungukia Marekani alafu watu waone kama amekuja Burna Boy. Au amekuja Alikiba, au amekuja Harmonize. Hakuna bwana. Kazana bwana Zuchu, usikate tamaa mdogo wangu, lakini ndio maisha. Wewe bado mdogo kwa umri, bado na nafasi, na Marekani utaenda tu sana. Marekani utaenda sana sana. Show ya Uingereza kidogo waliingia watu kama 20 kwa sababu walifanyia promotion miaka miwili. Nimeona ile show ya Uingereza miaka miwili. Lakini hata kama wameingia mabaunza tu, hiyo mngeposti jamani, mposti tu tuone au mabaunza ni mabaunza wa aina gani. Sasa mpaka mkasusa kukaomba ifanyike kabisa. Sema enjoy nyingi. Siku nyingine mseme mnaenda mnamtia sana kwa mdogo wetu, mnapanda ndege bure.
Baada ya kutazama video hizi hapo bana, wadau mbalimbali akiwemo Mange Kimambi na wengine kibao wamekuja wakazungumzia sakata hili. Lakini Mange Kimambi aliandika hivi: Ostazi Juma mbona kawa mpole? Ostazi Juma mbona kawa mpole? Akaweka emoji za kucheka. Sasa hivi anamshauri Zuchu na wakati alikuwa anamchamba. Cheza kutishiwa mahakamani wewe, akaweka emoji za kucheka. Kama sio yeye vile anamchamba, ila kwa akili sana. Ila huyu baba akachanganyikiwa na kuishiwa hela. Huyu baba akachanganyikiwa na kuishiwa hela. Yaani kuporomoka kutoka kwenye utajiri na kusifiwa kwenye nyimbo za wasanii hadi kuwa msemaji wa maisha ya watu sio mchezo. Oh, ehe, eh?
Yaani kuporomoka kutoka kwenye utajiri na kusifiwa kwenye nyimbo za wasanii hadi kuwa msemaji wa maisha ya watu. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, ameandika hivyo kuhusiana na video hiyo bwana, ambayo nawe nimekusogezea we hapo na ukaitazama ukamsikiliza Ustazi Juma. Lakini nakusii na wewe uweke komenti yako ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini tuende kwa mdau mwingine, huyu hapa alikuja akaposti moja ya video hiyo na akaandika hivi. Alima Story naye alikuja akaposti video hii hapa akaandika hivi: ila huyu baba, akaweka emoji za kucheka, unajua sio mzima. Ustazi Juma, unajua sio mzima, ila kweli mziki huu wa lakata, tuimbie huku sio kwa wazungu, hawatatuelewa. Hayo ni maneno ya Kalma Story. Lakini na wadau mbalimbali na wenyewe walikuja akaanza kuandika komenti zao kama ifuatavyo. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi. Huyu bana aliandika hivi: mtu mzima akili za kuazima siuimbe wewe. Mtu mzima akili za kuazima siuimbe wewe. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi: eti baba mwenye familia yupo anakenua hapo kama kuna kitu kimemkuna. Akaweka emoji za kucheka ovyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hata sijui nimecheka nini. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: Mungu nisamee kucheka dhambi. Oh, Mungu nisamee kucheka dhambi. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi: simpendi huyu baba ila akanichekesha da, eti lukutu lukutu. Akaweka emoji za kucheka afu akamnyoshea mikono. Lakini huyu mwingine aliweka emoji za kucheka na kusema hivi: nimecheka tu kwa nguvu ila huyu baba hapana. Oh, nimecheka tu kwa nguvu ila huyu baba hapana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: imebidi nicheke tu, hii zee sio zima. Imebidi nicheke tu, hili zee sio zima. Watu wameweka komenti zao nyingi sana, lakini huyu hapa naye aliweka komenti yake akaanza kwa emoji za kucheka, ila ZUCHU anawatesa mno mpaka albamu imebuma ya Kilandage. Ila ZUCHU anawatesa sana mpaka albamu ya Kilandage imebuma. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.